Nao viongozi wa upinzani wameikashifu serikali kwa kukosa kutekeleza ahadi walizotoa kwa wananchi, haswa katika kufufua miradi ya kiuchumi katika maeneo ya magharibi. Wakizungumza katika kaunti ya Kakamega, viongozi hao wakiongozwa na kinara wa DCP ama chama cha DCP Rigathi Gachagua waliomba wakazi hao kuiondoa serikali katika uchaguzi ujao. Laura Otieno sasa anaarifu.
Kikosi cha upinzani hii leo kilitua magharibi mwa nchi ambapo siasa za kuikashifu serikali zilisheheni.
Cousins high.
Viongozi hao wakimshutumu rais pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile walisema ni kuwatelekeza wakazi wa ukanda wa magharibi kila msimu wa baada ya uchaguzi.
Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Sasa mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari.
Mimi na Riggy G tulikuwa namba 2, sio? Na sisi tukishikana si wataenda nyumbani? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mukae ngumu, tuko pamoja.
Aidha, viongozi hao walisema kuwa serikali imeshindwa kudhibiti taifa hili haswa katika kupunguza gharama ya maisha na kutimiza ahadi ya miradi ya maendeleo ya kuwafaidi mahasla.
Sisi tumekosana na William Ruto kwa sababu ile mkataba ambaye tuliandikishana naye kama watu wa mkoa wa Magharibi amekataa.
Lazima tuangalie watu ambao wanakuja kutufanyia kazi. Tumeelewana? Hatutaki viongozi ambao wakati serikali inasema kwamba watu wapigwe marisasi wananyamaza, hawaongei.
Mumejua ile kazi tumefanya mbeleni hapo ya kusafisha elimu Kenya hii na mambo mengine mengi. Hii kazi tunataka tupewe. Hawa kazi imewashinda, imewashinda, haijawashinda.
Wanasiasa hao wataendelea na kampeni yao katika ukanda wa magharibi Ijumaa katika kaunti za Bungoma na Busia.
Sasa kutafuta kuni kwa matanga wanaita.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.